Anafahamika kwa jina la Vladimir Putin. Mpenzi mtazamaji, rais huyu hapa, bingwa shujaa machachari kabisa, wa ndondi, mpenzi mtazamaji, karate, anacheza mambo mengi sana mpenzi mtazamaji. Ni rais wa Urusi, mpenzi mtazamaji, ambao sasa hivi anaitikisa dunia baada ya kuanzisha vita pamoja na koloni lake la Ukraine. Basi leo hii tumekuletea fursa ya kuweza kuwajua majenerali, maafisa ambao anawaaminia na wanaomsaidia katika kuongoza vita hii hapo. Mpenzi mtazamaji, hawa ndio majenerali na maafisa wa karibu zaidi na Rais Putin wanaomsaidia katika vita hiyo. Nimeamua nikuletee uweze kujua zaidi huyu hapa rais ambao anafahamika kwa jina la Putin. Vladimir Putin anapunguza idadi ya watu walio karibu naye na kusababisha jeshi la Urusi kuwa katika vita ya hatari ambayo inatishia kuharibu uchumi wa nchi yake. Mara chache anaonekana kutengwa zaidi anapoonekana katika matukio mawili ya hivi karibuni akizungumza na wasaidizi wake, akiwa ameketi mbali kiasi kutoka mashauri wake wa karibu. Mpenzi mtazamaji, kama katika habari picha unavyoona hapo, akiwa anaongea afu wasaidizi wake wamekaa mbali kabisa. Wanakuambia kama amri jeshi mkuu, jukumu la mwisho la uvamizi linakuwa chini yake, lakini daima amekuwa akitegemea watu wake wa karibu ambao wengi wao pia walianza kazi zao kwenye idara ya usalama za Urusi. Swali ni nani anaowasikiliza wakati huu muhimu na hatima katika urais wake? Tunaanza na huyu hapa anaitwa Sergei Shoigu. Sergei Shoigu huyu ni waziri wa ulinzi. Ikiwa kuna anaweza kumsikiliza basi unaweza kusema ni swahiba wake wa muda mrefu Sergei Shoigu. Huyu kama nimekuambia ni waziri wa ulinzi ambaye ameaksi uamuzi wa Putin wa kuiangamiza Ukraine na kuilinda Urusi dhidi ya tishio la kijeshi la nchi ya Magharibi. Huyu ni mtu ambaye amekuwa akienda katika safari za uwindaji na uvuvi na rais huko Siberia, na katika siku za nyuma ameonekana kama mtu anayeweza kuwa mrithi wake. Lakini angalia picha yake hii ya kushangaza, akiwa mwishoni mwa meza hii, ameketi kwa wasiwasi kando ya mkuu wa majeshi na anashangaa kiasi gani anaweza kusikilizwa na Rais Putin. Kama hii hapo picha ambayo nilikuwa nimekuwekea hii hapo mpenzi mtazamaji. Hii hapo picha kwa naona amekaa hapo na rais akiwa na maafisa wake kwa pembeni kabisa, mpenzi mtazamaji. Basi nakwambia picha hii ilipigwa siku tatu tangu kuanza kwa mashambulio ya kijeshi yanayokutana na upinzani wa Ukraine usiotarajiwa na morali ya nchi ya kijeshi. Shoigu alitakiwa kuandamana kwenda Kiev. Yeye ni waziri wa ulinzi na alitakiwa kushinda, anasema Vera Mironova, mtaalamu wa migogoro ya silaha. Afisa wa kudhibiti anasifiwa kwa kuthibitiwa kwa jeshi mwaka 2014. Pia alikuwa msimamizi wa shirika la ujasusi la kijeshi la GRU akituhumiwa kuhusika kwenye matukio mawili, ateuri ya sumu, shambulio la mwaka 2018 huko nchini Uingereza na shambulio la karibu dhidi ya kiongozi wa upinzani yule huko Siberia 2020. Picha inaonekana kuwa mbaya zaidi, ukitazama kwa karibu inaonekana kama kuna mtu amekufa, inaonekana kama wako msibani, anasema Bi Morale. Hiyo picha ambayo wamekaa mbali kabisa kama unavyoona hapo, Vladimir Putin yuko mbali, afu akiwa na maafisa wake wa kijeshi hao. Mkuu wa majeshi huyu anaitwa Valeri Gerasimov. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia kama kiongozi mkuu wa wafanyakazi jeshini ilikuwa kazi yake kuvamia Ukraine na kukamilisha kazi haraka.
Na kwa kiwango hicho anaonekana hajafikia lengo lililokusudiwa. Amekuwa na jukumu kubwa katika kampeni za kijeshi na Vladimir Putin tangu alipoongoza jeshi katika vita ya Chechen mwaka 1999, na alikuwa mstari wa mbele katika mipango ya kijeshi kwa Ukraine pia, akisimamia mazoezi ya kijeshi nchini Belarus mwezi uliopita. Baadhi ya ripoti zinasema kuwa kwa sasa kama amewekwa kando kwa sababu ya kuanza kwa kusitasita uvamizi wa Ukraine na ripoti za uwepo wa morali mbaya miongoni mwa wanajeshi. Tunakuja huyu hapa mwingine anaitwa Nikolai Patrushev. Huyu ni katibu wa baraza la usalama. Huyu Nikolai bwana ni mpenda vita zaidi. Alifikiri kwa miaka mingi nchi ya magharibi zinataka kusambaratisha Urusi, anasema Ben Mod, profesa mshiriki wa siasa za Urusi katika chuo kikuu cha London. Yeye ni mmoja wa wafuasi watatu wa Putin ambao amehudumu pamoja naye tangu mwaka 1970 huko St. Petersburg, wakati mji wa pili wa Urusi ulikuwa bado unajulikana kama Leningrad. Wachache wana ushawishi mkubwa juu ya rais kama ilivyo kwa bwana Nikolai. Anakwambia sio tu kwamba alifanya kazi naye katika KGB ya zamani pamoja naye wakati wa enzi za enzi za kikomunisti, alirisi nafasi yake ya ukuu wa idara ya usalama FSB kutoka mwaka 1999 hadi 2008. Huyu hapa bwana Nikolai. Tunakwenda kwa huyu mwingine anaitwa Alexander Bortnikov. Huyu ni mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Anakuambia wachambuzi wa mambo wa Kremlin wanasema rais anaamini zaidi taarifa anazopata kutoka idara ya usalama wa taifa kuliko chanzo kingine chochote. Alexander anaambia anaonekana kuwa sehemu ya watu muhimu wanaozungumza na Putin. Mtu mwingine muhimu wa muda mrefu kutoka KGB alichukua uongozi wa FSB wakati Nikolai alipoondoka. Wote wawili wanafahamika kuwa karibu na rais, lakini kama Ben Noble anavyosema, sio kama tunaweza kusema kwa ujasiri kabisa ni nani anayetoa amri ya kupiga risasi na nani anachukua uamuzi. Ni mtu muhimu katika lakini hayuko pale kumpa changamoto kiongozi wa Urusi au kutoa ushauri kwa njia sawa kama ilivyo kwa wengine, anaamini Andrew. Huyu hapa mnyama mwingine anaitwa Sergei Lavrov. Huyu ni waziri wa mambo ya nje. Kwa miaka 18 amekuwa mwanadiplomasia wa ngazi ya juu zaidi wa Urusi, akiwasilisha masuala ya Urusi kwa ulimwengu, hata kama kufikiri kuwa ana nafasi kubwa katika kufanya maamuzi. Anakwambia huyu jamaa mwenye umri wa miaka 71 bado ni ushahidi zaidi kwamba Vladimir Putin anategemea sana watu wake wa zamani, lakini kwa muda mrefu anaonekana kuwekwa kando kuhusu Ukraine, na licha ya sifa yake ya utata ukali, alitetea mazungumzo zaidi ya kidemokrasia juu ya Ukraine na rais wa Urusi alichagua kupuuza. Anakwambia hakujali wajumbe wengi wa baraza la haki za binadamu na Umoja wa Mataifa walitoka nje wakati akijaribu kutetea uvamizi wa Urusi kwa njia ya video. Sasa hapa anakwambia, je, Putin anamsikiliza nani mwingine? Waziri mkuu anakwambia Mr. ana kazi kubwa ngumu ya kuokoa uchumi lakini ana ushawishi mdogo kuhusu vita. Meya wa Moscow Sergei na mkuu wa kampuni kubwa ya mafuta ya serikali anakuambia pia wako karibu na rais, kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa pale nchini Urusi. Wanakuambia ndugu Boris ambao walikuwa marafiki wa utotoni na rais kwa muda mrefu wamekuwa marafiki wa karibu pia. Mwaka 2020 jarida la Forbes liliwataja kuwa familia tajiri zaidi nchini Urusi. Mpenzi mtazamaji wa Bwashe TV, hao ndo watu muhimu makamanda ambao nimekutajia mpenzi mtazamaji, ambao wapo karibu na bwana Putin, lakini sasa haijulikani nani yupo karibu zaidi, lakini hawa ndo wapo karibu Zaidi na bwana Putin, na ndio wanasaidia kumpa cover katika kuvamia nchini Ukraine. Hii hapa ni Bwashe TV, endelea kusubscribe, tutakuwa tunakuletea habari mbalimbali ambazo zinakuwa zimetufikia hapa hapa.